Hadithi ya amini, vipi leo umela sanamu ovu mzayuni? Yalia yalingania Kudusi yetulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, amani za Mola na rahma zake na baraka zake ziwe juu yenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika muendelezo wa vipindi vyenu ambavyo vinahusiana na kitu adhimu kabisa ambacho kinahusiana moja kwa moja na itikadi ya kila Muislam, sio kingine ni msikiti wetu mtukufu kabisa wa Al-Aqsa au Al-Quds. Pia tukizungumzia ndugu zetu ambao wapo katika nchi yetu pendwa ya Palestine, lakini pia tukiwa na tunafurahia ushindi ambao umepatikana hadi leo hii kupitia vijana wetu Almujahidina. Katika jambo hili leo tutakuwa na mgeni wetu ambaye pia anatukirimu akiwa yeye ni mgeni wetu, si mwingine Sheikh wetu mpendwa kule Sheikh Hatim AL-Abdisalaam. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Rashid, كيف حالك؟
Alhamdulillah, vipi hali yako Sheikh wangu?
Salam, alhamdulillah.
Karibu sana, karibu sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Ahsant, jazakallah khair. Ahsant.
Tunasema alhamdulillah ala salamatikum. Jana umetoka huko uzunguni, Mwenyezi Mungu amekuleta salama, kwa hiyo tumefurahi sana kwa kurudi kwako.
Jazakallah khair. Ahsant sana Sheikh Rashid kwa kunikaribisha katika kipindi hichi, na namshukuru Mwenyezi Mungu kuturejesha salama. Nilikuwa takriban wiki 3 sipo, niko mzunguni, na alhamdulillah rabbil alamin, kwa neema zake tumerudi salama majumbani kwetu, kwa watoto wetu na kwa ahli yetu.
Na alhamdulillah.
Na tunasikitika hivyo hivyo kusikia habari za ndugu zetu waliokuwa Filistini.
Na
Kusema kweli, nilipokuwa kule nilikuwa nahisi dhiki kama niko mbali na ndugu zangu, lakini alhamdulillah rabbil alamin, sasa hivi nisharudi, tutakuwa pamoja biidhnillahi taala katika jihadul i'lam, tutafanya kila shughuli biidhnillahi taala.
subhanallah. Amin. Naam, jazakallah khair. Naam, ningekupa tu fursa kidogo, labda kama tutakuwa tumeghafilika, uamkie ndugu zetu kwa heshima taadhima, kuamkia ndugu zetu watazamaji, akhui Hatim.
Assalamu alaikum ndugu zangu Waislamu wote popote mlopokuwa, na naomba Mwenyezi Mungu atujalie sote sisi Waislamu tushikane zaidi, tupendane na tupate rahma za Mwenyezi Mungu na tuwasaidie ndugu zetu waliokuwepo Palestine biidhnillahi taala.
Amin. Amin. Naam, wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba yangu na niaba ya watazamaji, akhui Hatim, bila shaka umetoka katika nchi ya uzunguni. Huko uzunguni bila shaka vile vile kuna mazingira watu leo kama wanavyosema dunia imekuwa ndogo sana, akhui Hatim, na bila shaka hili jambo la Palestine Al-Quds, unyanyasaji ambao wanapatikana maadui wetu wa Bani Sahiyun au Mazayuni haupo mbali na nchi za kimagharibi. Mazingira kwa ujumla yapo vipi huko uzunguni katika yanayohusiana na swala hili la Al-Quds, akhui Hatim?
Mwanzo nataka kusema bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sheikh Rashid, nimepata fursa ya kusafiri sana katika nchi za uzunguni, na katika safari zangu zote nimegundua kama kuna tofauti kubwa sana baina ya serikali za uzunguni na watu wanaoishi uzunguni.
Subhanallah.
Tunaweza kuona katika taarifa za habari kama serikali za uzunguni zina chuki na Waislamu na zina support masahaina wanakuwa wanawapiga ndugu zetu wa Filistini.
Subhanallah.
Lakini kusema ukweli, kilillahi, ukienda katika nchi za uzungu ni wachache sana waliokuwa unaona waliokuwa wanaochukia Uislamu na wanaopinga Uislamu, na hasa katika hii vita ya mwisho iliyotokea mabain na Hamas na Israel, utakuta wengi wazungu waliokuwa sio Waislamu wamesimama na hii kadhia, kwa sababu imekuwa kadhia
Subhanallah. Ndio. Ya utu.
ni muhimu sana kwa watu wote ulimwengu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilipokwenda kule, kusema kweli, sikutegemea kupata chuki kwa watu wa kule.
Ndio.
Hata mavazi yangu mimi sikuyabadilisha nilipokwenda kule, na nikapata kupokea uzuri, wamenipokea, wanatabasamu na mimi, wanacheka, wanazungumza na mimi, yani sijajihisi kama mimi sio mraia wa ile nchi.
Naam. Naam, mashallah, mashallah.
Yani sijajihisi mimi ni mgeni.
Mgeni.
Nimejihisi kama niko nyumbani tu na kama ni watu wote.
Naam.
Kwa hiyo mara nyingine taarifa za habari zinatuonesha kama Waislamu hawatakiwi katika hizi nchi, hawapendwi na nini, lakini ukienda kwa watu waliokuwa wa kawaida masokoni, madukani, katika hata zile dawa,
Naam. Jamii.
unaona katika mji unaona ni watu kabisa, kawaida kabisa, manake wala hawakutazami wala hawakukeri wala hawakuingilii wala hakuoni ko tofauti, manake kama wewe ni tofauti.
Mashallah. Naam. Naam, naam.
Kwa hiyo hicho ni kitu ni muhimu sana nilikiona kule. Alafu hivyo hivyo katika nikaona ndugu yangu Sheikh Rashid katika maandamano yaliyofanywa kule, kama nchi zingine za dunia zilizofanya maandamano, wengi sana waliokuwa si Waislamu ndo wametanguliza maandamano, kushika bendera za Palestine, kushangilia na kuwa na ghadhabu kubwa sana kwa hawa waliokuwa
Ndio. Ndio. Mashallah. Mazayuni.
wanaua watoto na wanawake na wanapiga bomu mahospitali.
Subhanallah.
Kwa hiyo hichi kitu kusema kweli kimenifurahisha sana kuona kitu kama hivi.
Naam. Tunapozungumzia swala la Al-Aqsa, bila shaka kwanza kabisa tukiliangalia kwa mtazamo wa bila dini, kwa tunapozungumzia fitrat Allah allati fatara an-nas alaiha, yani maumbile asili ambayo Mwenyezi Mungu amemuumba nayo kila binadamu, yani bila kuzingatia kwamba huyu ni Mkristo, huyu ni nani, huyu ni nani, inabaki ni fitra ndo inamtembeza huyu mtu mpaka anaamka kuanza kuandama kutetea kadhia, huenda labda haimhusu miguu wala kichwa. Sheikh Hatim.
Naam. Kama unavyojua Sheikh Rashid, sisi Waislamu tunaamini kama Mwenyezi Mungu katupa fitra ndani yetu toka tulivyozaliwa sisi tuna fitra, Mwenyezi Mungu katuweka katika njia sawab, lakini kama hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema baadaye kama wazee wetu ndo wanatubadilisha sisi kutufanya manasara au Mayahudi au kabila yoyote ingine.
Ndio. Naam. Ndio. Alhamdulillah. Sahih. Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo watu mara nyingi hata waliokuwa hawana dini wakiona kitu kinaotingisha ile fitra
Ndio.
hawana mushkila kurejea katika fitra ya Mwenyezi Mungu.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo mambo yaliyotokea mara hii, watu kuona watoto wanauliwa na mabomu, wanavyopigwa na kukatiwa maji na umeme na chakula, ile fitra imetingishika ndani ya hawa watu, kwa sababu hawa watu pia wana watoto, wana majumba, wana chakula, wana maji.
Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Kwa hiyo wanajua kama hivi vitu hata ikawa kuna ugomvi, haifiki hadi ya binadamu kumfanyia binadamu ndugu yake hivi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hawa watu masahaina walipofanya sasa hivi wamepituka ile hadi iliyokuwa ya fitra.
Allahu Akbar.
Yani wao sasa hivi wamefanya kitu kikubwa sana iliyokuwa watu waliokuwa hata waliokuwa hawapendi Uislamu na maadui wa Uislamu wamebadilika, wamekuwa sasa hivi na Waislamu.
Subhanallah. Subhanallah.
Kwa hiyo tukitizama mambo yanayotokea kweli yanasikitisha, lakini alhamdulillah rabbil alamin, ni faida kubwa Waislamu sisi tuliopata. Tumepata support ya watu waliokuwa ulimwengu mzima. Sijui kama umeona taarifa za habari za jana, London wametoka watu nusu milioni wametoka katika maandamano.
Ndio. Naam. Allahu Akbar.
Yani serikali zilizokuwa ngumu kabisa zimekataza watu kufanya maandamano wala kubeba bendera za Filistini ni ka Faransa na Germany na England.
Masha Allah, Masha Allah. Kama Faransa.
Ndio.
Lakini watu hawasikii tena serikali zao wanaotaka wanaosema.
Naam.
Kwa hiyo wametoka watu nusu milioni, wamejaza barabara zote.
Naam.
Ni mara ya kwanza watu wanakusanyika na wanakutana na wanapatana katika umuhimu wa maisha ya bani Adam.
Naam.
Kama bani Adam yote duniani anastahiki kupata maji na chakula na kupata amani. Ama mambo yaliyotokea haya ya kuua watu katika vita kama hivi imeamsha nyoyo zilikuwa zimekufa. Hata katika video moja nilikuwa natizama, ni kijana Marekani, ni mchawi katika TikTok, anajulikana sana, maarufu. Alivyoona yani haya mambo yanayotokea, yani unaweza kutegemea Sheikh Rashid, mtu aliokuwa mchawi mshirikina, anaandaa mambo na majini na nini, lakini ile fitra pia ya huyu mtu aliokuwa mbaya kabisa, mchawi, imeweza kubadilika mpaka yeye akawa anasikitika watoto wanauliwa, alafu kaamua kuwa Muislamu mwenyewe, yani bila mtu yoyote kumzungumzisha au nini, mwenyewe fitra yake imempa amri ya kuenda kutafuta ukweli, na akaona ukweli na alhaq na akaufata.
Naam. Subhanallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah. Naam.
Sasa kama mtu kama huyu alikuwa mbaya kabisa, mchawi, kawezi kuona ukweli, na ukiona upande wa pili hawa Waisraeli waliokuwa wa kawaida, sio wachawi wala sio manake watu waliofanya mambo mabaya kama huyu mchawi, na still wamefunikwa macho kuona ukweli.
Naam. Ndio. Naam. Ndio. Naam, naam.
Lakini alhamdulillah, kheri ya Mwenyezi Mungu inakuja.
Naam.
Wengi katika Mayahudi hasatan waliokuwa New York, New York inajulikana mji waliokuwa kuna Mayahudi wengi, mujtama ya Mayahudi wametoka huko Marekani, wametoka njiani, wana maandamano pamoja mkono kwa mkono na Waislamu kupinga serikali ya Israeli.
Huko Marekani. Mashallah.
Na hivyo hivyo Mayahudi tele, Sheikh Rashid, huwezi kuamini, kila siku wanaingia katika Congress ya Marekani, wanalala, wanafanya kama vile kuekti kama wana madamu wameuliwa na nini, kufanya kama maandamano kwa
Allahu akbar. Naam. Naam. Kama matukio yanayotokea Falastini kule.
matokeo yanayotokea Filistini, kuwatia pressure serikali zao. Basi kila siku wanakuja, wanabebwa na polisi, wanatiwa ndani, wanakuja wengine, wanakuja wengine, wanakuja wengine.
Naam. Subhanallah. Naam.
Yani kitu cha ajabu, manake tumefika sisi kweli fi akhir zaman, tunaona mambo tulikuwa hatukutegemea maisha yetu kama kuna Mayahudi watakuwa wanadafa anil muslimin.
Subhanallah. Naam. Naam. Allahu akbar, Allahu akbar. Sheikh Hatim, bila shaka matokeo kama haya yametokea huko nyuma, lakini ilikuwa kidogo yanawatira aqal, yani ilikuwa kidogo matokeo ni madogo kuliko hili tokeo, lakini ukiangalia ulimwengu mzima leo umeamka, kuanzia Afrika, Amerika, upande wa China huku wameandamana kwa ajili ya kutetea Waislamu, kutetea utu. Hili linaonyesha wazi akhi Hatim ya kwamba kuna kitu tofauti baina ya wananchi au watu wa kawaida na serikali zao. Ina maana nataka kusema kwamba watu wa kawaida wanakubali kwamba dhulma ni dhulma na dhalim lazima aashirie kwamba fulani ni dhalim. Akhi Hatim.
Naam, naam. Tazama Sheikh Rashid, umezungumzia habari ya fitra.
Naam.
Fitra ni kitu huwezi kukibadilisha.
Kabisa.
Mwenyezi Mungu ukishatia fitra katika nyoyo za Bani Adam, akiona haki anajua kama ni haki, na akiona dhulma anajua kama hii ni dhulma.
Kabisa.
Hii haibadiliki. Utavokataa mtu huwezi kubadilisha ukweli wako undani, manake unajua kama hichi kitu ni haki.
Wanasema nafsi, na wanasema nafsi itakusuta tu.
Naam, naam. Kwa hivyo watu wengi wakiona hii vita haikuanza jana ujuzi, Sheikh Rashid, imeanza miaka 70 nyuma, na kuna sababu mbili
Na ndio.
Naam.
Navyohisi mimi kama haya mambo yamefufuka sasa hivi. Kitu cha mwanzo ni fitra kuona yani watu wanauliwa. Unajua, labda kuna watu wameuliwa ulimwengu mzima, lakini haijafika hadi watu kuuliwa hivi. Yani unajua watu walikuwa wakiuliwa kificho, manake haionekani, ulimwengu mzima hawaoni kama watu wanauliwa. Kama kutazama Wamarekani, Warusi, wanani wameua watu wengi duniani.
Ndio.
Mmoja katika wafalme wa Belgium alikuwa yuko Kongo, akaua Waafrika wa Kongo milioni 10
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar.
kwa sababu ya madini.
Ndio.
Lakini vitabu vya historia vimeandika haya mambo yametokea, lakini watu hawakushuhudika sana kwa sababu labda mambo yamepita, yamefichika,
Ilikuwa hamna mitandao.
hamna mitandao. Kwa hiyo sababu hiyo ya mwanzo.
Naam.
Sababu ya pili ni Waislamu wameshughulikia katika mitandao. Zamani sisi labda Waislamu tu tulikuwa tunaona katika TV zetu za Kiislamu tunaonyeshwa Wafilistini wanavyouliwa, lakini leo ni tofauti.
Ndio. Ndio. Naam.
Wafilistini wenyewe waliokuwa ndani wanatumia simu zao kurusha mada vipi wanauliwa. Kwa hiyo hii naam, aiwa.
Kama tuko hewani vile vitani, Sheikh Hati, kama vile tuko mubashir.
Kwa hiyo zamani nchi zingine zilikuwa sio za Kiislamu wanategemea CNN, BBC, Fox News ndo waoneshe mambo yanayotokea upande ule Filistini.
Naam.
Kwa hiyo zile stories zilikuwa au picha au video zilikuwa zinaletwa zinarushwa sio ukweli,
Ndio. Ndio. Naam, naam, naam.
unaona.
Na dalili, samahani hapo, samahani sana akhi Hatim, yani dalili hata uongo wa vyombo vya habari vikubwa vikubwa kabisa katika ulimwengu vimefedheheka katika tokeo kama hili, hadi imefika wengine kuact wazi kabisa kama wanaanguka wanafanya kadha, kuna bomu sasa hivi, yote ile acting kama yule mwanamke mmoja wa CNN akhi Hatim.
Lakini leo naam, naam. Kwa hiyo sasa hivi watu washafungua macho, washajua ukweli, kama miaka yote tuliokuwa tunaona katika mitandao ya habari si ukweli. Hawa watu wanatudanganya na wanaendelea kutudanganya.
Ndio.
Kwa hiyo wameamua watu kuona ukweli ulivyo, yani kutizama leo ukifungua katika mitandao mathalan Instagram au Twitter au nini, hukosi kabisa chini ya video 50 au 100 za watu wanauliwa Filistini.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo mtu yoyote alikuwa anafuata ukweli, anataka kujua ukweli, akifungua mitandao ataona ukweli umedhahirika kabisa, na hawezi kustahimili ile fitra yake tulozungumzia, ile fitra haiwezi kustahimili kuona batil au dhulma kama hivi na akakaa kimya.
Ndio. Ndio. Kabisa, kabisa, kabisa.
Unaona?
Naam.
Tafadhali.
Naam, Akhi Hatim, tukienda katika sehemu yetu ya pili ya kipindi cha leo, ni nafikiri ni muhimu sana kuzungumzia swala la kutafuta ushindi ambao athari zake au muongozo wake, muonekano wake umeanza kuonekana mbele za watu. Bila shaka ushindi unakuja kwa sababu zake, Akhi Hatim. Tukiona vijana wetu hawa hapo mwanzo, tukizungumzia miaka 20 au aqal min dhalik, yani silaha zao zilikuwa ni mawe au panga au manati wanasema wengine, lakini leo Sheikh Hatim wameweza kujipanga, wamekuwa na silaha ambazo zinaendana kabisa na wakati. Sababu za kupata ushindi kwanza kabisa, tunapozungumzia Muislamu mwenyewe, alafu tukizungumzia jamii ya Kiislamu, alafu umma bikamiliha, unazungumzaje Sheikh Hatim?
Mwanzo nitaka kuzungumzia kwetu sisi Waislamu waliokuwa hawajaingia katika hii vita. Sisi tuko majumbani kwetu, tuko katika usalama, hatuko katika jihad waliokuwa wanafanya ndugu zetu.
Na ya moja kwa moja maana yake.
Sisi kusema ukweli, Tumefanya haraka sana kusherekea hii
Ushindi.
nasr, ushindi, lakini hatukujiuliza sisi hawa watu vipi wamepata ushindi.
Allahu akbar.
Umeona, ni suala muhimu sana. Hawa watu lazima tujue kama hawa watu waliokuwa wanapigana leo katika Hamas, hawa wazee wao wameanza na labda babu zao wameanza.
Ndiyo.
Yaani hawa ni watoto waliokuwa na miaka 20 mpaka 25 ndio wanaopigana leo, na hawa watoto au hawa vijana wamezaliwa katika hii dhulma, na utakuta wazee wao pia walizaliwa katika hii dhulma, babu zao ndo wameanza kuona ile dhulma, wakaanza kujenga msingi wa nasr, wa kushinda.
Allahu akbar. Naam. Ndiyo, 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 ndiyo.
Haikuja hivi, yani imepita sasa hivi zaidi ya miaka 70, sasa hivi ndo tunapata ushindi, lakini matunda sasa hivi ndo tunaonja, lakini haijaanza leo, imeanza zamani sana.
Matunda. Naam. Naam, naam.
Kitu cha mwanzo ukitaka kufanikiwa katika kitu chochote, hasatan jihad fi sabilillah, umtii Mwenyezi Mungu.
Allahu akbar.
Kwa hiyo hawa watu wamejua kama tunataka kupata ushindi, lazima kitu cha mwanzo tumtii Mwenyezi Mungu, tuache maasia kabla hata hatujatafuta silaha na kupigana na nini.
Allahu akbar.
Kitu cha mwanzo tunamtii Mwenyezi Mungu.
Allahu akbar.
Kitu cha pili ni msingi mkubwa kweli niliouona ni Al-Quran Al-Karim.
Allahu akbar.
Nadhani Sheikh Rashid umeona video ya wale wanajeshi wa Hamas kabla hawajaenda kupiga mabomu, wanafanya halaqat al-Quran, wanasoma, wanahifadhi, wamejua kama hichi kitabu na mafundisho yaliyokuwa ndani ya hichi kitabu ina nguvu kuliko risasi,
Naam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
kwa sababu mtu yote anaweza akapiga risasi, Sheikh Rashid, lakini kupata kufanikiwa ile risasi ifike ifanye dharar au damage, hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Kabisa. Wama ramaita idh ramaita.
Kwa hiyo naam, kwa hiyo wewe kitu cha mwanzo unamkaribia Mwenyezi Mungu, unaacha maasia, unashikilia kitabu. Unaambiwa min akthar al-amakin hifdhan lilquran Gaza,
Allahu akbar. Allahu akbar.
watu walikuwa wanahifadhi Quran wengi sana kabisa Gaza. Sasa wewe, mimi na wewe tunajiuliza Sheikh Rashid, kama hawa watu wanaishi katika sehemu ndogo kabisa, wamefungiwa miaka yote, wamezaliwa katika hii jela, hawana chakula, hawana maji, wanapiga ubomu miaka 70, wanapiga ubomu, na wanaweza kuhifadhi Quran, wanaweza kushughulika na Quran.
Masha. Naam. Subhanallah. Subhanallah.
Sisi kitu gani kinatushinda?
La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Naam. Naam.
Kwa hiyo hii ni fundisho letu sisi kabla la wao, tuna fundisho kubwa sisi.
Naam. Yani kama unataka kutuambia akhi Hatim, yani kilicho wasukuma hawa vijana wakasimama wanasema kidete kwa ajili ya kutetea Al-Aqsa, kutetea dini yao, kutetea nchi yao, kutetea umma bikamiliha, ni kushikamana sawa sawa na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tilawatan wa tadabburan na kukifata vile vile kitabu kama alivyotaka Mwenyezi Mungu.
Mimi nakwambia Sheikh Rashid, sisi Waislamu duniani adadi yetu bilioni 2,
Naam. Allahu akbar.
na leo sisi tukienda kupigana na Israel basi tutashindwa, kwa sababu hatuna imani kama imani waliokuwa na ndugu zetu walipatikana na misukosuko Palestine, wakajua ukweli uko wapi, wakashika kamba ya Mwenyezi Mungu na wakashikilia kitabu cha Mwenyezi Mungu, ndio maana Mwenyezi Mungu anawapa taufik.
Subhanallah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ama yani watu wengi wanadhani sasa hivi unasikia vijana wetu wanazungumzia wanataka kwenda kule kupigana, wanataka kwenda kujahid fi sabilillah.
Ndiyo.
Hichi ni kitu kizuri sana, lakini mtu kama we mwenyewe husali, we mwenyewe husome Qur'an, We mwenyewe hushughuliki dini yako, unadhani ukifika kule ukakutana na maaskari waliokuwa wameendelea katika mambo ya kupigana, wana silaha bora kuliko wewe, wana adadi kuliko wewe, utaweza kushinda?
Ndiyo. Naam, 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 naam.
Unaona? Kwa hiyo lazima sisi tujirejee, tumrejelee Mwenyezi Mungu, tujirakibishe, tupate kukua kweli tunapata ile nasr inavyotakiwa. Na kitu kingine Sheikh Rashid,
Na hapa Mwenyezi Mungu alishasema Sheikh Hatim, in tansurullaha yansurukum.
naam,
Kwanza sisi tumnusuru Mwenyezi Mungu, hana haja kunusuriwa, lakini hii nusra turudia sisi. Yani in tansurullaha, inusuruni nafsi yenu kwa kushikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa sawa.
naam,
Mkiwa hivyo basi nasra ya Mwenyezi Mungu itakujieni.
Mwenyezi Mungu anasema fi mahkam at-tanzil baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hawezi kubadilisha hali ya watu mpaka wajibadilishe hali yao wenyewe. Kwa hiyo sisi tukitaka tuwe tuna nasr kama ndugu zetu waliopata Filistini, lazima tubadilishe hali zetu, kwa sababu mpaka leo Sheikh Rashid, na sisi tuko katika misukosuko hii iliyopatikana ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi unakuta kuna nchi za Kiislamu watu wana mashangilio ya waimbaji, wanacheza, wanaimba, wanastarehe.
Allahu akbar. La ilaha illa la ilaha la ilaha illa
Unakuta yani ndugu zetu Waislamu mpaka leo hawasali.
la ilaha illa.
Unakuta hata mimi nataka kukuambia Sheikh Rashid, tizama taarifa za habari, wale wanake wanaofikisha zile habari, wale journalist, wao wako Filistini kabisa, wako Filistini katikati ya misukosuko yote hii. Utakuta mwanamke hajajitanda, hajajistiri, anadhani yeye kweli anafanya kazi kubwa kufikisha shida ya hawa watu, lakini kumtia Mwenyezi Mungu inakuja kabla ya kazi yote nyingine duniani.
Subhanallah. Naam, ndio kabisa.
Huwezi kumaasi Mwenyezi Mungu alafu ukasema lakini mimi nafanya kazi kubwa ingine. La, unaanzia mwanzo, unamtii Mwenyezi Mungu alafu fanya kazi zingine.
Naam. Innama yataqabbalu Allah min almuttaqin, Sheikh. Mwenyezi Mungu anapokea amali kwa wale ambao wanamhofu.
Naam. Naam, lilasaf unaona katika taarifa za habari nyingi na mitandao, wengi sana ndugu zetu, yani wakiwa wanaume au wanake, wanatoka wanazungumzia habari ya Filistini na nini, lakini hali yao haionyeshi Uislamu ukweli.
Allahu akbar.
Uislamu ukweli sio tu katika misukosuko hii.
Ndio
Uislamu ukweli unakuwa maisha yako yote kuna Uislamu.
mfumo wa maisha. Naam,
Nitakupa mithal Sheikh Rashid, katika maandamano sasa hivi yaliyokuwepo uzunguni na mimi nilioyoona huko, utakuta vijana wa Kiislamu wanaume na wanawake katika maandamano wanashikana mikono.
tafadhali. Ndio.
Utakuta mwanamume kambeba mwanamke juu mabega alikuwa sio mahram wake, na mwanamke Muislamu alikuwa hajajitanda, hajavaa uzuri, alafu ameshika bendera ya Filistini, wanashangilia vita na nini.
Subhanallah, subhanallah. Ndio, ndio.
Umeona, wengine wanaleta ngoma katika maandamano, wengine wanaimba, wengine wanacheza. Kwa hiyo wanategemea vipi watapata nusra ya Mwenyezi Mungu, na wao hapo hapo wana maasi Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
Umeona? Kwa hiyo hichi kitu watu wengi.
Nimeona mmoja wa vijana ameandika katika bango, yani fi lauha, ameandika kwamba kama umeguswa na kadhia ya Falastini basi nikumbatie.
Naam.
Na yeye ni Muislamu. Wanakuja wanawake wa kila aina, watu wa kila aina, kila aliyeguswa na hiyo kadhia ya Falastini anamkumbatia. Uislamu hapa uko wapi? Na wewe unatangaza unaonekanwa kama ni Muislamu.
Ndo mushkila kusema kweli, Sheikh Rashid, watu wanakoroga mambo, wanakoroga mambo.
Naam. Ndio.
Leo Mwenyezi Mungu hatatuuliza sisi habari ya watu wengine, tutaulizwa sisi amali yetu tumefanya nini.
Ndio.
Kwa hiyo kila mmoja ajichunge, ajitizame, ajiokoe na nari jahannam, waliyadha billah.
Kabisa.
Asingoje yeye kufa kama watu wengine ndio watamuokoa, na asingoje yeye kufanya yalikuwa kazi ya pembeni kuliko kazi muhimu.
Naam. Ndio.
Yani leo Sheikh Rashid, mi siwezi nikienda nikafanya misaada ya maskini nikawalisha na nini, lakini huku sisali, nikasema mimi inshallah nitaingia peponi kwa sababu nafanya misaada kuwasaidia watu.
Kabisa. Naam. Subhanallah.
Mwenyezi Mungu kama sijasaidia watu, Mwenyezi Mungu anaweza kanisama.
Ndio.
Umeona, hajanipa ile taklif ya kwenda kuwasaidia watu, lakini nipe taklif mimi ni maabudu.
Ndio.
Kama mimi simwabudu Mwenyezi Mungu, mambo yote mema nilikuwa mengine nayafanya hayana faida.
Haina faida, haina faida. Subhanallah.
Unajipotezea time yako. Leo ukitizama nchi za makafiri, Sheikh Rashid, utakuta mtu anatoa pesa zake milioni 500, milioni 600, bilioni 1 anatoa na hapa maskini, lakini siku ya Kiyama pesa zote hizi alizozitoa hazimsaidii kitu, kwa sababu hana la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Naam. Ndio. Kabisa. Kabisa.
Kwa hivyo lazima tujirejelee nafsi zetu, tujirakibishe, tupate kujua nasr ya ukweli na kuwa vipi.
Naam. Naam. Akhi Hatim, tunapozungumzia vile vile vijana leo, bila shaka vijana wana hadhi, wana nafasi kubwa katika kuhakikisha vile vile wao wana mchango wao katika kunusuru kadhia hii, kunusuru Uislamu. Kijana leo afanye nini ili ahakikishe na vile vile ana mchango wake katika swala hili la kutetea na kukomboa msikiti wa Al-Aqsa akiwa yupo ndani ya Gaza au yuko nje ya Gaza? Hasa tuzungumzie hawa ambao wapo nje ya Gaza, akhi Hatim.
Kitu cha mwanzo Sheikh Rashid, vijana lazima wajue kama ndugu zetu wamepatikana na mtihani mkubwa, lakini hii sio maana yake sisi hatutopatikana na mtihani pia.
Naam. Naam.
Ndugu zetu wamepasi katika mtihani wao,
Allahu akbar.
lakini sisi kama hatujajitayarisha hatuwezi kupasi huu mtihani.
Subhanallah.
Ingekuwa huu mtihani umetufikia sisi, labda tusingepasi huu mtihani.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo vijana sasa hivi lazima wajishughulishe kujirakibisha, ili Mwenyezi Mungu akitupatia mtihani kama huu tuweze biidhnillahi taala kupasi huu mtihani. Hichi kitu cha mwanzo.
Ndio.
Kitu cha pili, vijana nataka wawe mkono mmoja. Labda sisi na wazee wetu na yani watu waliokuwa kabla yetu hatukupasi katika umoja, kuleta ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwe umma mmoja, lakini wao sasa hivi wana kazi kubwa sana kuwaleta Waislamu wote wawe umma mmoja, kwa sababu leo kitu kinaotuvunja sisi Waislamu kama sisi tunafarikiana sana, kila mmoja na kikundi, kila mmoja hataki kusikia mwenzake anataka kusema nini.
Subhanallah. Ndio. Subhanallah.
Lakini vijana wa sasa alhamdulillah, kidogo haya mambo wameondosha katika akili zao na wana fursa kuleta umma pamoja.
Umelizungumzia hili tulipokuwa tunaandaa kipindi ya Akhi Hatim, wazi kabisa, labda kidogo tuliweke wazi, wanasema tuliweke juu ya meza kwamba yani kuna sababu zile ambazo zimetupelekea sisi Waislamu mpaka kufika hapa tulipofika leo. Akhi Hatim, moja ya hayo ni mitafaruku ambayo inaonekana baina ya Waislamu na Waislamu. Hili labda vile vile umelishuhudia kwa masikitiko makubwa katika nchi za uzunguni kwa Akhi Hatim.
Naam, kusema kweli nilivyokwenda kule nikakuta Waislamu katika hiyo nchi niliyokwenda wako 70,000.
Mashaallah.
Yani ile population ya ile nchi ni milioni 5, na Waislamu ni 70,000 tu, yani hata hawajafika hata milioni 1.
Aha.
Kwa hiyo wao ndo walikuwa wako chache kabisa katika ile mujtamaa yao.
Ndio.
Lakini nikakuta kama kuna misikiti mingi sana, na hichi ni kitu kizuri, lakini msikiti mmoja kwa hapa, msikiti wa pili kwa hapa, msikiti wa tatu kwa hapa, kila mmoja ana msikiti yake, ana msikiti wake na ana sala yake, hataki kujua ndugu yake na nini.
Ndio. Subhanallah.
Yani wao badala ya kukusanya wote zile pesa zao kujenga msikiti mmoja mkubwa, utaandaa shida zao zote, la, kila mmoja kajitenga, kajiweka pembeni, anamsema mwenzio.
Subhanallah.
Imefika hadi mpaka zile story nilizozisikia ndugu yangu Rashid, watu wanatiana ngumi katika msikiti, watu wanajadiliana ndani ya msikiti kwa mambo ya kipumbavu kabisa.
Subhanallah. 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 Naam. Subhanallah.
Kwa hiyo hiyo siyo dalili nzuri, kwa sababu
Na hapa akhui Hatim, mimi swali naliuliza hapa, je, waliokuwa nje ya Gaza wanaweza kuyafanya yale ambayo wameyafanya watu wa Gaza?
sidhani
Subhanallah. Subhanallah.
yani nasikitika sana kusema hichi kitu, lakini sidhani kwa hali iliyokuwepo hii, watu kugombana kwa mambo ya kipumbavu, basi sidhani kusema kweli kama wanaweza hata kubeba silaha, kwa sababu Muislamu anatakiwa awe nyoyo yake nzen ina rahma kwa wenzio.
Naam. Subhanallah. La ilaha illa Allah. Subhanallah.
Umeona?
Ndiyo.
Sio unakuwa wewe kama mwanaaskari kwa ndugu yako Muislamu. Ukitaka kuwa mwanaaskari uende kule kwa maadui, sio kwa ndugu yako.
Naam.
Katika hii usafari wangu nilikutana na mmoja katika masheikh wakubwa kule. Basi naonana naye mara ya kwanza, akaniingilia kunijadili yani aqida na nini, we mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi.
Ndiyo.
Sasa mi namwambia shekh wangu, nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na asante sana kama wewe unanitakia mimi kheri,
Ndiyo.
nibadilishe akida yangu. Lakini mimi nataka kukuuliza shekh wangu, wewe huko nchi unapotoka imejaa watu walikuwa hawajui la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Umeacha watu wote hawa kuwaita katika hii dini adhim, umeshughulika na akida yangu mimi.
Subhanallah. Subhanallah.
Naambia huhisi wewe kama ile, sijui unasema vipi kwa Kiswahili, priority, aulawia,
Kipaumbele.
ile aulawia yako wewe iko haiko sawa. Yani unaona mtu Muislamu anakuja msikitini, anasali, anasoma Qur'ani, anafanya kila kitu, unakwenda unamkosoa yule na unaacha yule aliyokuwa njiani analewa, hasali, aamini Mwenyezi Mungu.
Subhanallah. Ndiyo.
Huhisi wewe kuna kitu, kuna mushkila hapa?
Subhanallah.
Akawa anazidi kubishana.
Subhanallah.
Na hapa mimi nataka kuambia ndugu zangu Waislamu, Muislamu lazima atakiwe awe na busara, yani yeye hikma.
Sara. Hikma.
Alafu kitu kingine lazima atakabal, akijua kama yeye ni mkosa lazima aseme bwana jamaa, mimi ni mkosa, umeona. Lakini Muislamu alikuwa anashindana tu, anataka yeye ashinde, wewe ukose, basi sijui vipi atatimiza ile hadith ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hibbu li akhika ma tuhibbu li nafsik, mpendee ndugu yako lile ulokuwa unajipendea mwenyewe.
Ndiyo. Subhanallah. Naam, naam, naam. Naam, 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 naam.
Na mara nyingi inakuwa Waislamu sisi hatupendani, kusema kweli, sisi Waislamu lilasafi shadid, mara nyingi tunakuwa hatupendani, na hii inatuathiri.
Subhanallah.
Mwenyezi Mungu atupe misukosuko zaidi. Mimi kusema kweli na mastori mengi, lakini sitaki yani kusema yani mambo yote niliyoona, kwa sababu
Lakini hapo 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 Hatim, yani tukichungulia ndani ya Gaza, ni mafundisho yapi ambayo tutayachukua nje ya Gaza ili huenda hayo mafunzo ambayo tutayapata kupitia Gaza huku nje ya Gaza yatauleta umoja ambayo umeyashuhudia mwenyewe akhi Hatim?
na Kusema ukweli, kitu cha mwanzo ni fiqh al-awlawiyat, yani kitu gani kinakuja umuhimu, alafu baada yake. Kwa hiyo ndugu zetu wa Gaza wamejua kama kumrejelea Mwenyezi Mungu ni kitu cha mwanzo, wamejua kama umoja sisi na ndugu zetu wote ni inakuja juu, wamejua kama kuwa na subra ni pia vitu muhimu, wamejua kama chochote Mwenyezi Mungu anatuchagulia ni kheri yetu.
Kheri.
Umeona? Leo utakuta baadhi Waislamu anatamka, anasema hawa watoto wote wanauliwa, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Mbona kawachia watoto kufa?
La ilaha la ilaha la ilaha illallah.
Umeona? Najua ile hikma ya Mwenyezi Mungu, kama hawa watoto leo walikuwa wanateseka Gaza kabla hii vita hawa watoto walikuwa wanateseka.
Kabisa. Ndio.
Leo Mwenyezi Mungu kawaondosha dunia hii akawapeleka peponi moja kwa moja.
Allahu akbar.
Hamna vita, hamna umeme, hamna tabu ya chakula, hamna yani yote yale matatizo waliokuwa nao hawa watoto yamekwisha.
Kwisha. Allahu akbar.
Kwa hiyo Muislamu lazima ajue chochote Mwenyezi Mungu anatutakia sisi ni kheri yetu, hata kama sisi hatuelewi, lakini lazima tuwe na thiqa billahi subhanahu wa ta'ala, kama Mwenyezi Mungu hafanyi kitu isipokuwa kina sababu.
Kabisa. Ni khair. Ni khair. Kabisa. Na hata yani ukiangalia yani katika kila tukio yani linapotokea labda kombora au bomu limepigwa sehemu fulani, akhi Hatim, jambo la kuzingatia na la kushangaza kwa hakika ni kwamba watu wa Gaza utafikiri wote ni familia moja. Huwezi kufikiria kwamba pale Gaza kuna watu milioni 2, unasema kuna watu 6 wamefiwa na mmoja. Kila inapotokea tokeo, yani wote wote bila kujali ni kabila gani au ni mtu gani au madhehebu gani, wote wanakusanyika kwa ajili ya kumtoa mtu katika chini ya magofu au ama katika sehemu ambazo zimepigwa bomu, wakiwa wameonyesha kwamba yani kuna kitu tofauti kabisa ambacho wamejipamba nacho akhi Hatim.
Hiyo ndo al-asl, Sheikh Rashid.
Naam.
Al-asl kama sisi sote Waislamu tuna umoja.
Ndio.
Mimi nakupa mithali Sheikh Rashid.
Tafadhali.
Mimi nimesafiri katika hii nchi ya uzunguni, ni mbali sana, na nilikuwa najua watu wawili katika ile nchi, nimeonana nao yani katika hii mitandao, wala sijawahi kuwaona, manake ni marafiki nilikuwa nimejiona nao katika COVID.
Subhanallah. Ndio.
Nilipofika kule Sheikh Rashid, nilipopokelewa na Waislamu wengine hawanijui.
Naam. Subhanallah.
Kila siku naalikwa nyumba ya fulani, kila siku napitiwa na mtu kutembezwa, kila siku mtu anapitia kwenda msikitini.
Masha Allah. Masha Allah.
Hawa watu hawanijui, sio mimi katika nchi yao, wala siko katika yani katika madhhab yao, wala siko katika mila zao, wala sizungumzi lugha yao, umeona?
Masha Allah. Naam. Naam. Naam.
Lakini nakupenda lillah, na Uislamu lazima huo hivyo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na mimi nimetamani sana, na nilikuwa nawaambia kama vile nyinyi mnavyonipenda mimi kuwa ni Muislamu tu inatosha, nataka nyinyi mupende ndugu zenu waliokuwa hapa, waliokuwa Waislamu, na msiendelee mambo ya kugombana na kukhtalifiana na kuwa kila mmoja na njia yake, au muwe mna umoja, na asa Allah subhanahu wa ta'ala awape hidayah wapate kuwa wana umoja inshallah katika nchi hiyo biidhnillah ta'ala.
Allahu akbar. Mjenge umoja yani. Naam. Amin. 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 Na unafikiri labda hili tukio la Palestine ulilipokea na ukiwa kule akhi Hatim, ulilipokeaje na watu ambao labda walikuwa wamekuzunguka walilipokeaje akhi Hatim?
Kusema kweli, nilipata watu kule walikuwa yani kama vile wananisimanga, wananiambia nyinyi nchi za Kiarabu mbona hamfanyi kitu?
Subhanallah. Naam.
Manake sisi ndo, manake ndo Uislamu umetoka kwetu pale Al-Khalij Al-Arabi.
Na hawa ni Waarabu pia wa Palestine.
Unaona? Kwa hiyo anasema nyinyi Waarabu hamjafanya kitu, hamjakata petroli wala hamjatuma majeshi na nini.
Ndio.
Nikamwambia, hal Uislamu ni Uarabu tu au Uislamu ni ya watu wote?
Ndio.
Na hal nyinyi hamna masulia mbele ya Mwenyezi Mungu kufanya kitu au ni sisi tu? Unaona? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katupa hii masulia ya Filistini niko katika shingo zetu sote, sio Waarabu tu.
Naam.
Na huwezi kujua sisi tunavyoungua ndani, kwa vile hatuwezi kwenda kuwasaidia ndugu zetu.
Naam. Kabisa, kabisa.
Mara nyingi utakuta nchi za Kiislamu watu wanawaka moto hubban fi jihadi fi sabilillah, lakini viongozi wa hizo nchi hawapi fursa watu kwenda kupigania la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Naam. Kabisa.
Kwa hiyo sisi kukaa mpaka sasa hivi hatujakwenda, sio maanake hatutaki kwenda, wala sio maanake udhaifu, wala sio maanake tunaogopa kufa. Sisi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu katujalia nyoyo zilizokuwa zinatamani kufa fi sabilillah.
Naam. Kabisa.
Sidhani hamna hata Muislamu mmoja alikuwa hataki hii sharaf ya kufa fi sabilillah.
Naam. Kabisa.
Ni wewe leo ukiuliwa uko unajahid fi sabilillah unakuwa shahid, na ukiwa shahid wewe unainuliwa na Mwenyezi Mungu katika martaba ya anbiya wasiddiqin.
Allah. Allah. Allah.
Kwa hiyo nani alikuwa hataki kuwa katika martaba hiyo?
Naam. Allah.
Kwa hiyo utapata watu kama hivyo mara nyingi, lakini ni uzuri kuwafahamisha na kuwaelewesha na kuwaambia hivyo hivyo, kuwakumbusha kama Sheikh, wewe hata kusali husali, umeona?
Allah. Naam. Naam. Naam.
Badala kabla kuniuliza mimi kwa nini siende kuwasaidia ndugu zangu Filistini, wewe timiza fardhi yako, wewe shughulika kusoma Qur'an, jifundishe habari ya dini yako.
Subhanallah. Naam. Subhanallah.
Mi leo nikakuuliza ile nchi ya Filistini nze watumwa gani waliokuwepo pale walioletwa katika ile nchi?
Naam. Mitume qasdiki mitume?
Mitume gani wametumwa kule katika ile nchi? Huwezi kujua, wengi sana hawajui.
Naam. Subhanallah.
Umeona?
Ndio, ndio, ndio.
Au ile historia ya Filistini, nini historia ya Filistini imeanza vipi?
Ndio.
Imetajwa wapi katika Quran?
Ndio.
Hujui. Kwa hiyo wewe
Na leo akhi Hatim mtandaoni amekuja mmoja, ahsabuhu min almuslimin, yani katika Waislamu, yani anauliza swali yani linaonesha wazi kabisa kwamba hajui hata historia imeanzia wapi mpaka leo. Mujahidina hawa wapigane na adui wa Kizayoni na kutaka kumtoa. Yani swali lake linaonyesha kwamba Waislamu leo au Muislamu kwa ujumla anaweza kumtetea mzayuni au akaona kwamba almuqawama au ndugu zetu wa mujahidina wamefanya kosa, au labda akawalinganisha kwamba wanapambana vita ambavyo viko sawa sawa, au hawa wana haki, atakayeshinda ndio sawa. Yani akasawazisha mambo ambayo hayana kabisa usawa, huyu ni dhalim na huyu mwenye haki. Sheikh Hatim.
ni neno moja tunasema tu Sheikh Rashid, nahnu ma'al muqawama.
Naam. Naam.
Vovote watavyosema duniani watu wakitaka kupinga haya mambo yaliyotokea katika mwezi huu, mukawama kwenda kupiga, sisi tuko nao.
Ndio. Allahu akbar. Allah.
Hawa watu wanapigania nchi yao, wanapigania watoto wao, haki yao, na sisi tuko nao.
Haki. Allah.
Hatubadilishi maneno kabisa, wala hatuogopi, wala hatutaki kusikia stori zingine.
Ni dini, ni dini.
Sisi bwana, dini yetu inatuamiri sisi tuwe na hawa mukama walokuwa wanapigania ni ardhun tahira muqaddasa kwetu sisi.
Kabisa, kabisa.
Kibla yetu ya mwanzo bwana ilikuwa hii, tusisahau hii kibla yetu ya mwanzo.
Naam, naam.
Na kwa vile sisi tukupata fursa kuenda kutetea kibla yetu ya mwanzo, ndugu zetu wamejitolea wa Filistini kufanya kazi yetu sisi.
Kabisa.
Kwa hiyo leo sisi tunashindwa kuwafikishia hata maji.
Allahu akbar.
Hatuna haki leo kuwasimanga kusema wamekosea kwenda kupiga Israeli.
Subhanallah.
Wao hawajakosea, wao wamefanya kazi ya sawa na Mwenyezi Mungu anawaaid, na dalili kama wao wamefanya kitu cha sawa mpaka leo wanaendelea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam.
na wanashinda, na biidhnillahi taala sote tutasali fil Aqsa biidhnillahi taala.
Amin, amin. Labda Sheikh Hatim, nasaha yako ya mwisho, sababu wakati wa kipindi kama vile umekwisha. Nitaomba tu labda nasaha yako ya mwisho, hasa nitaomba tu kwamba nasaha yako ielekee walezi na wazazi na walimu, ili wahakikishe kwamba swala la Al-Aqsa linajulikana na watoto wao.
Nasaha yangu ya mwisho nasema kama tuna masulia kubwa sana sisi wazazi na walimu na maimamu na watu wanakuwa wanafundisha watu wengine, kuwaelimisha ummat Muhammad habari ya fadl ya Baitul Maqdis na ardhu Filistin.
Allah. Naam.
Tusiwache hii ilmu iwe kwetu sisi tu, hii lazima tuieneze na tupate kuwaelimisha watoto wetu, kwa sababu wale wazee tuliozungumzia kabla ya miaka 70 walitawaliwa na Israel, wao wamewafundisha watoto wao na watoto wao wamewafundisha wajukuu zao, mpaka imani ya Al-Baitul Maqdis imewaingia nyoyoni, wakaweza kusimama kupigania al-haq. Kwa hiyo sisi kama hatujawafundisha watoto wetu, basi hichi kitu kikitokea mara pili haitokuwa kuna msimamo kama msimamo tunaoona leo.
Allah akbar.
Kama nilivyosema, vijana waliokuwa wanapigana leo miaka 19, 20, 25, watu vijana wadogo kabisa, lakini maisha yao wao wamesikia kama hii ndo kadhia yetu ya mwanzo na mwisho, na sisi hatuna kazi yoyote ingine isipokuwa hii kadhia.
Allahu akbar. Na mwanzo. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kwa hiyo tunaomba wazazi wachukue yani jukumu la kuwafikishia hizi salamu kwa watoto wao biidhnillahi taala.
Jazaka. Naam. Jazakallahu khair. Alikuwa ni shekh wetu mpendo kabisa, ndugu yangu ninayempenda sana, Sheikh Hatim AL-Abdisalaam. Jazakallahu khair akhi Hatim.
Jazakallah khair Sheikh Rashid, ahsant sana. Na hivyo hivyo ahsant kwa ndugu zetu wote wanaotusikia.
Naam.
Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe nusra biidhnillahi taala, na awape ndugu zetu imani na subra na nguvu ya kustahimili, na biidhnillahi taala sote tutasali fil Aqsa biidhnillahi taala.
Naam. Amin. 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 Sote tutasali Al-Aqsa. Mpendwa mtazamaji, sema amin, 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 amin ya rabbal alamin. Vipindi vya Al-Aqsa vitaendelea kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kesho tutakuwa na mgeni mwingine ambaye atakuja vile vile kusema yale ambayo Mwenyezi Mungu atamjalia ameyasema. Hadi tutapokutana katika kipindi kingine ambacho kinahusiana na swala la Al-Aqsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tutasali Al-Aqsa insha Allah ta'ala.
Yalia yalingania Kudusi yetulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua. Yalia yalingania Kudusi yetulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua. Msikiti wetu Aqsa ni kubwa yake thamani, ziara yake ni hasa kwa hadithi ya amini. Vipi leo umenasa na muovu mzayuni?